Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na lile zoezi lilokuwa likisubiriwa na Tanzania wengi kujua kwamba Yanga inakutana nani katika kombe la CAF Confederation Cup. Ni sasa ni kwamba ni rasmi kwamba Yanga sasa itapambana na timu kutoka Ethiopia inayoitwa Wolaita Dicha. Wolaita Dicha ni timu ngeni kabisa katika kombe la Confederation Cup na hata Champions League haijawahi kushiriki. Hii ni mara yake ya kwanza kushiriki michuano mikubwa kabisa ya kimataifa. Timu hii ya Wolaita Dicha imeanzishwa mwaka 2009 ikiwa na jina la utani Bees of Tona, na maana nyuki wa Tona. Mwaka 2009 ndipo ilipoanzishwa. Uwanja wao unaoitwa Wolaita Sodo Stadium huko Ethiopia, na uwezo wa uwanja huo ni kuingiza watazamaji 10,000 waliokaa. Hadi sasa timu hiyo haijakuwa na mafanikio makubwa sana zaidi baada ya kucheza misimu takriban misimu minne ya ligi kuu, haina matokeo makubwa sana ambayo imeweza kusema kwamba ni ya kujivunia. Ni timu ambayo bado ni changa kama tulivyosema hapo awali kwamba ni timu iliyoanzishwa mwaka 2009 na hadi sasa katika ligi kuu ya huko nchini Ethiopia inashika nafasi ya 8 katika msimamo wa ligi kuu, ikiwa imefunga magoli 14 na imefunga magoli 14 na imepoteza michezo 6 na kutoa draw 4. Imeweza kushinda michezo mitano tu katika ligi hiyo, hivyo ikiwa na pointi zake 19 katika msimamo huo wa ligi ya Ethiopia maarufu kama Ethiopian Premier League au EPL. Timu hiyo ya Wolaita Dicha baada ya mwaka jana kushika na kuchukua kombe la Ethiopian Cup iliweza kushiriki michuano hii ya CAF Confederation Cup ambapo ilipangiwa kucheza na Zimamoto. Na katika mchezo wa kwanza Wolaita Dicha, katika mchezo wa kwanza dhidi ya Zimamoto, Wolaita Dicha iliweza kushinda goli 1-0, na katika mchezo wa marudiano huko Zanzibar Wolaita Dicha iliweza kulazimisha sare ya goli 1-1 na kufanikiwa kuendelea na michuano hiyo ambapo ilikutana na Zamalek, ambapo katika mchezo wa kwanza kabisa timu hiyo ya Wolaita Dicha iliweza kushinda nyumbani kwa magoli 2-1 dhidi ya Zamalek. Hawa ni Giants of Africa ambao ni mabingwa mara 5 wa kombe la CAF Champions League. Na katika mchezo wa marudiano huko Ethiopia katika uwanja wa El Salam, Zamalek waliweza kushinda magoli 2-1 na hivyo kufanya sare ya magoli 2-2 ambapo walilazimika kwenda katika hatua ya kwenda kupigana matuta. Katika upande wa matuta, Wolaita Dicha waliweza kushinda kwa matuta 4-3 ya Zamalek na hivyo kutupa nje Zamalek katika michuano hiyo ya CAF Confederations Cup, kusababisha timu hiyo kuweza kutunga katika hatua inayofuata ambapo sasa baada ya draw imeweza kukutanishwa na Yanga Sports Club ya Tanzania. Hivyo ni timu ambayo haina uzoefu sana mkubwa sana kimataifa, lakini imeweza kuwatoa vigogo wa Afrika Zamalek ya Misri, na inafahamika kabisa mchezo wa Misri jinsi ulivyo mgumu, lakini ni timu ambayo inaonekana kabisa kwamba inaweza kufungika. Kama imeweza kufungwa magoli 14 na yenyewe ikafunga magoli 14, inaonyesha kabisa kwamba hii ni timu ambayo inaweza kufungika na inashika nafasi ya 8 ikiwa ipoteza michezo 6 katika ligi yao ya nyumbani. Hivyo ni timu nyepesi ambapo Yanga wakiwa committed wanaweza wakaipiga hata magoli mengi nyumbani katika mchezo wa kwanza unaotarajiwa kuchezwa tarehe 6 hadi 8 ya mwezi wa 4 mwaka 2018. Basi hiyo ni nafasi kwa Yanga ambapo wanaweza wakaitandika tu timu hii na kuweza kujihakikishia ushindi mapema. Jezi za Wolaita Dicha wakiwa nyumbani wanavaa jezi za njano zenye michirizi mieusi na miekundu, na wakiwa away katika viwanja vya ugenini huvaa jezi za kijani zenye michirizi mieusi na miekundu. Basi hiyo ndio timu ya Wolaita Dicha ambayo haina mafanikio makubwa sana tangu imeanzishwa mwaka 2010, tangu imeanzishwa mwaka 2009 hadi leo, na zaidi zaidi imeweza tu kuchukua kombe hilo la Ethiopian Cup mwaka jana na kuweza kushiriki kombe la CAF Confederation Cup. Basi hii ni nafasi kwa Yanga kuweza kutinga katika hatua ya makundi na kuweza kujizolea mamilioni ya kutoka CAF. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli hii. Asante sana.